Yes, mambo vipi mtazamaji? Hii ni room namba 45. Mimi naitwa Ashraf Saidi, tumekuja mtaani kuhakikisha kwamba room inafanya vizuri sana, na moja kati ya watu ambao wanasapoti sana mziki, tunasakua vipaji vile ambavyo viko mtaani, na hiki chumba ni chumba kimoja tu, room namba 45. Tunakwenda kuzungumza na mshikaji atuambie kile ambacho yeye anakifanya kwenye mziki na anawishi vipi. Niko na washikaji pia watawishi ndoto za mshikaji zimekaaje. Bana, mambo vipi?
Fresh inakuwaje?
Fresh, majina yako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Abdulaziz Kachinda, lakini jina la kiusanii natumia kama Under Tree.
Leo umeingia kwenye room namba 45. Tuambie una kipaji gani wewe?
Mimi naweza nikarapu na pia naweza nikaandika mashairi ya Bongo Flava hivyo yani.
Kwa hiyo kurap ndo kazi yako, mashairi unaandikiwa Bongo Flava, unaandikia watu wengine.
Ya waga naandikia wadau nini na support hivyo, anaandikia, anapewa, anachukua nini, wanaenda wanaingia studio, wanaingiza vocal.
Ngoma moja ambayo umemwandikia mtu sasa hivi unaisikia?
Ya naisikia. Ya naisikia, so moja, zipo kama tano mpaka saizi nazisikia.
Umemwandikia nani mmoja wapo kati ya hao watano? Mmoja tu.
Mmoja wapo ni mshikaji anaitwa Lucky Voice hapo. Ya nishawahi kumwandikia, nadhani yupo mbali kidogo hapo chini, nishawahi kumwandikia hiyo ngoma ni Nyanyase, kaingia studio hivyo yani.
Kwa kumbe una vipaji vingi unaandika, lakini pia wewe mwenyewe ni hip hop.
Ya hivyo yani.
Kitu gani ambacho kilikufanya kama ukajua wewe mimi bwana na hip hop ndani yangu?
For the first time ilikuwa at primary, nilikuwa na mwanangu fulani hivi, tulikuwa tumekaa yani tumetulia class. Asile tumekaa tuko boadi na nini na nini. Kuna ngoma ile ya Harmonize Matatizo ilikuwa inaitwa kipindi kile naikumbuka. Mshikaji akaniambia, mbona nyimbo kama nzuri sana. Unaonaje kama na sisi tujaribu kuifanyia remix? Ushaona hapo. Kwa for the first time tukajaribu kuiandikia ile pale remix. So tukawa tumeandika remix alafu tukaona kama tunaweza hivi. Kwa hiyo tukaendaenda, sasa nilipofika sekondari nini? Ndio hivyo nilikuwa nikikaa na wadau nini najaribu kuandika remix na andika remix, baadaye mpaka nikajua kwamba na mwenyewe nina kitu. Kwa nikaanza kufanya vya kwangu sasa.
Ukaanza kuandika mwenyewe. Ngoma ya kwanza kabisa ukiwa sekondari, kipindi hicho unajifunza sasa kuipapuka. Ilikuwa ngoma gani?
Kwa ufupi sikumbuke kwa sababu mimi kipindi nipo sekondari nilikuwa nafanya freestyle, nakaa na wana kama hivi na wachana wana.
Kumbe unaweza kuachana wana.
Ya tulikuwa tunakaa nao hivi na wachana.
Bwana, moja kati ya vitu ambavyo hujavisikia ni kwamba jamaa anaweza kuachana wana. Kwanza kichane chumba namba 45 kwanza tuambie. Kwenye chumba kina mambo mengi sana.
Yeah, of course. Okay. Jamaa amenipa nichane vesi ya mfano, nisichane kingine bali Room 45. So utani, leo tupo kwenye mkutano, mweneno ninafanya mziki usona mfano. Kwanza mimi nachana hapa tupo na boda boda, unacheki mama yanauza mboga mboga. Wanangu sije nikasema sana msije mkaniloga. Kwanza mimi nachana alafu pia na uoga. Wanangu mimi nachana kote mpaka pedeshe, mapadili, maskofu, wachungaji mpaka mashehe. Alafu nikichana mimi nataka muongee, nikisema ye pia na nyinyi mnasema ye, sema ye. Okay ye. Oya ye. Okay ye. Wanangu mimi nachana nimekamia kwenye huu mziki na gemu nimepania, nikicheki mbele namuona huyo maidia amevaa kofia na nembo ya Tanzania. Alafu mimi nachana mwanangu silete ubishi, kwanza hebu sogeza umeweka mbali hizi mic mwanangu, nikucheki umefanana kama binti, yani hadi nawaza hata nije kukukisi.
Bwana, moja kati ya vitu vikali sana na mshikaji amechana, amenichana hadi mimi nimefanana kama na binti hivi. Bwana, imekuwa kama noma hivi. Room namba 45 anaendelea kusakua vipaji na hiki ni moja kati ya kipaji ambacho tumekipata hapa Panabeta Boys, na hawa washikaji pia wanaweza kusupport moja au jingine la muziki huu hapa. Bwana, ngoma nyingine tofauti na hiyo ya kutuchana live sasa, hebu tuambie ngoma ambayo umeiandika kidogo, mashairi unayo, tuviimbie kidogo.
Of course hiyo hapo ngoma sasa inahusiana na Mungu sasa kidogo. Kwa hapo tunakula au sio? Hapo tunaanza kidogodogo, si unajua kama maombi fulani hivi. Yeah. Kwanza asante Mungu kwa kunijalia uzima, maana wapo lo wataka ila umenitenga na hema. Nashukuru Mungu, asante mmeliona jua. Leo hii nina machache ningependa kukwambia. Baba, mi mtoto wako, mazito amenikaba, nimeamua kuja kwako. Baba, lini nami utaniona? Maana kila kukicha kwangu afadhali ya jana. Na inafahamika riziki mafungu saba, nahisi nimekosa sita, labda nisubiri moja, ila kila kukicha ni maswali najiuliza, hivi umetumba unodogo au umetumba na shida? Neno maisha kwangu halidifainiki, yani maisha kuteseka au maisha ni kuishi. Na kama maisha safari, nitumie usafiri upi? Maana kama ni gari tayari nishakosa siti baba.
Ya, baba. Moja kati ya vitu ambavyo mwamba anaviweza sana ni hip hop. Hakuna mtu ambaye anaweza akaibisha bato. Wote kimya. Bwana.